Naitwa The Voice of Miracles na hii ni Off Pitch TV. Subscribe, like, share, comment ili upate yale mengi ya kimichezo. Zimesalia siku chache ndani ya mwezi huu wa 10 kutoka zile tuzo za mchezaji bora wa dunia. Nazungumzia Ballon d'Or, tuzo ambazo Lionel Messi amechukua mara nyingi zaidi kuliko wachezaji wengine, amechukua mara 8 na Cristiano Ronaldo anafuatia, yeye amechukua mara 5. Lakini rekodi ya Waafrika kuchukua tuzo hii imewekwa na rais wa Liberia ambaye zamani alikuwa mchezaji, amecheza timu nyingi Monaco na kadhalika. Yeye ndiye mchezaji pekee kutoka barani Afrika ambaye amechukua tuzo hiyo ya Ballon d'Or. Sasa wakati wa tuzo hiyo, Ballon d'Or ni tuzo ambayo inajulikana zaidi, lakini kwenye hafla hiyo huwa zinatoka tuzo nyingi hasa zile za Golden Boy, kwa maana vijana chini ya umri wa miaka 20 nao huwa wanapewa tuzo hizo, lakini pia kuna tuzo ambazo wanapewa magolikipa bora na kadhalika ambazo zimepewa majina mbalimbali kama Yashin Trophy na kadhalika. Sasa huenda rekodi ya George Weah ikajirudia msimu huu kwa sababu kwenye tuzo ya Yashin Trophy, kwa maana kipa bora wa dunia, tumeona makipa ambao wanawania mpaka hivi sasa ni Ronwen Williams kutoka Mamelodi Sundowns na taifa la South Africa, lakini Lunin goalkeeper wa Real Madrid, goalkeeper namba 2, lakini pia yupo Emi Martinez goalkeeper wa Aston Villa pamoja na taifa la Argentina, lakini yupo Diego Costa goalkeeper wa FC Porto na timu ya taifa ya Ureno ambao anapatikana Cristiano Ronaldo na Donnarumma wa Paris Saint-Germain na taifa la Italy. Hawa ndio magolikipa ambao wanawania tuzo ya golikipa bora wa dunia. Sasa wengi wanajiuliza ni kipa gani ambaye ana deserve kuwa kipa bora wa dunia kwa maana kuchukua tuzo hizi za Ballon d'Or. Maswali yamekuwa mengi sana, lakini zimesalia siku kama 12 13 hivi kutolewa tuzo hizo. Tayari wameshatoa asilimia za mchezaji gani ambaye hanao uwezo wa kuchukua tuzo hizo ama tuzo hiyo ya golikipa bora wa dunia. Sasa cha kushangaza ama cha kustajabisha ama cha kufurahisha, goalkeeper wa Mamelodi Sundowns kwa maana Ronwen Williams ambaye alianzia makuzi yake katika klabu ya Tottenham Hotspur ya nchini England ambayo inapatikana kaskazini mwa London. Yeye ndiye kipa ambaye ana asilimia kubwa ya kuweza kuchukua tuzo hii na atakuwa kipa wa kwanza kutoka barani Afrika kuchukua tuzo hii. Yeye ana asilimia 65.9 ya kuchukua tuzo hii. Pengine labda watu wanajiuliza ni kitu gani ambacho amekifanya mpaka yeye kuweza kuwa na asilimia kubwa. Kwanza, huyu ndo kipa bora wa Afrika. Kwa hiyo barani Afrika tuzo za AFCON yeye ndo kipa bora, lakini pia amefanya makubwa sana katika eneo lake la ulinzi. Kwa hiyo unaona kabisa hicho kitu ambacho kinambeba, lakini pia aina ya uchezaji wake, kuna muda yeye amekuwa anapiga pasi nyingi kuliko hata baadhi ya wachezaji ambao wapo ndani, kwa maana kuanzia eneo la mabeki, midfield pamoja na center forward. Kwa hiyo yeye ana asilimia kubwa sana ya kuchukua tuzo hizi. Lakini mwingine ambaye ana asilimia kubwa na yeye ni Lunin ama amezoea kumuita hivyo, ni goalkeeper wa Real Madrid. Yeye ana kombe la UEFA Champions League ambalo amelichukua yeye akiwa golini kwa asilimia kubwa baada ya Thibaut Courtois kuumia. Yeye ana asilimia 16.2 za kuweza kuchukua tuzo hiyo ya Yashin Trophy kwa maana kipa bora wa dunia. Na watatu ni Emi Martinez. Huyu ni goalkeeper wa timu ya taifa ya Argentina na klabu ya Aston Villa. Yeye ana asilimia 10.8, lakini kumbuka kwamba huyu ndio kipa ambaye anamiliki kombe la Copa America kwa maana ya mabingwa wa Argentina. Lakini unaweza kujiuliza kwa nini amekuwa na asilimia ndogo. Kuna vitu ambavyo vimempunguzia hasa utovu wa nidhamu na kadhalika. Huyu kipa mara kadhaa amekuwa akifungiwa na hivi sasa tunazungumza pia amefungiwa Kucheza michezo mitatu ataikosa na timu yake ya taifa ya Argentina. Kwa swala la nidhamu linaweza kumfanya yeye akawa na asilimia chache sana kuweza kuchukua tuzo ya Ballon d'Or. Na mwingine ni Diego Costa kutoka FC Porto na taifa la Ureno. Huyu ana asilimia 1.7 ya kuweza kuchukua tuzo hii ya golikipa bora wa dunia. Yeye amefanya makubwa na FC Porto kucheza nusu fainali ya kombe la Europa League, lakini pia amecheza robo fainali ya michuano ya Euro. Kwa hiyo amefanya makubwa sana katika michuano hiyo, ana asilimia 1.7. Na mwisho ni Donnarumma, goalkeeper wa Italy pamoja na timu ya taifa ya Paris Saint-Germain. Huyu ana asilimia 1.5 katika klabu za taifa lake la Italy na klabu yake ya Paris Saint-Germain. Hawajafanya makubwa sana, lakini yeye kama yeye personally amefanya makubwa sana katika performance yake yeye, hasa katika timu yake ya taifa pamoja na klabu. Kwa hiyo tusubirie na tuone mwezi huu wa 10, tarehe 20 na kitu huko ndio tuzo hizi ambazo zitatolewa. Je, nani ambaye atachukua? Je, Ronwen Williams kutokana na asilimia zake kuwa kubwa za kuweza kuchukua tuzo hii, je, atachukua tuzo hiyo? Tusubiri na tuone ni kipi ambacho kitatokea. Kama yeye atachukua, basi naye ataweka rekodi yake goalkeeper wa kwanza kuchukua tuzo hizi za Ballon d'Or, huku tuzo yenyewe kabisa ile Ballon d'Or yenyewe winner imechukuliwa na mchezaji wa zamani wa Monaco ambaye kwa sasa ni rais wa Liberia, naye si mwingine ni George Weah. Kwa mengi.